Ndugu wanahabari, tunayo kawaida ya kutoa taarifa kwa wananchi au kwa umma kuhusu shughuli mbalimbali za kipolisi ambazo tunazifanya ambazo zinapelekea kwenye mafanikio. Hivi karibuni kwa hii wiki tumefanya operation mbalimbali ikiwemo ni udhibiti wa wizi wa mafuta barabarani ambao unafanywa na madereva wakishirikiana na watu mbalimbali ambao ni wauzaji wa mafuta, ambayo ni shughuli ambayo ni ya kiuhalifu. Kwa kipindi cha wiki moja kuanzia tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu hadi tarehe 5 mwezi wa pili katika wilaya ya Kilolo na mkoa wa Iringa na maeneo mengine ya wilaya ya Iringa mjini pamoja na Mufindi, tukiwa katika mwendelezo wa operesheni ya kuwakamata wafanyabiashara wanaojihusisha na uuzaji wa mafuta aina ya diesel na petroli. Tumefanya kazi kwa mafanikio na katika maeneo mbalimbali ikiwemo ni pamoja maeneo ya Ilula kwa maana wilaya ya Kilolo, Masukanzi, Ruaha Mbuyuni na Mtandika, na tulifanikiwa kukamata baadhi ya watu akiwemo dereva ambaye ni Daudi Mbumila Muhehe, huyu ni miaka 57, mkazi wa Frelimo Majengo Mapya, ambaye ni dereva akiwa anaendesha gari lenye namba T 123 BFS Scania. Lakini pamoja na dereva huyu akiwa na hilo gari, tulikamata watuhumiwa wengine ambao ni 17 wakiwa na vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na madumu 21 ambayo yalikuwa na mafuta ya diesel pamoja na petroli ambayo ni diesel lita 482, lakini pia tulikuwa na madumu tupo 305 ambayo yanatumika kupakilia hizi bidhaa kwa maana ya mafuta. Lakini pia tumekamata pikipiki tatu ambazo zinajihusisha na uhalifu wa ubebaji wa mafuta ya wizi ambayo ni aina ya Haojue namba MC 770 CXJ, lakini pikipiki nyingine ni aina ya Fecon namba T 609 CHW na pikipiki nyingine ni Sun LG ambayo haikuwa na namba. Lakini pia tumekamata mipira 21 ya kunyonyea mafuta na pamoja na matupo manane pamoja na chujio sita za mafuta. Kwa vitu hivi tumekamata katika msako unaoendelea, lakini tumepata taarifa fiche kwa wananchi raia wema, lakini pamoja na wale wenyewe wadau ambao ni wafanyabiashara wa biashara mafuta baada ya kuwa wametoa malalamiko yao. Kwa hiyo tukaandaa timu na kikosi kazi kwa ajili ya kufanya kazi, lakini ikiwemo msaada wa wananchi ambao ni raia wema wa maeneo haya ambako mafuta haya yanakuwa yanauzwa. Aidha, mbinu ambazo wanatumia wahalifu hawa ni kuiba mafuta kwenye magari. Kuna mafuta ambayo wananyonya kwenye matenki, yani ambayo matenki ambayo yanatumika kwenye hiyo hiyo gari ambayo inatumika, lakini kuna mafuta mengine ambayo wananyonya yale mafuta ambayo yanasafirishwa. Lakini wanaegesha magari katika pembezoni mwa barabara kwenye maeneo ambayo ni ya center, maeneo mengine ni ya porini ambako wanakuwa na maeneo ya maficho katika hii barabara kuu ya Iringa Morogoro. Lakini pia wanahamisha mafuta yao kwenda kwenye madumu na kunyonya kwa kutumia mipira ambayo tumeisema. Kwa hiyo inakuwa ni biashara ambayo ni haramu ambayo imekuwa kero kwa wananchi, kama tumeona kwa wenzetu kule kwenye ukanda wa Ziwa Victoria kwenye ile miradi mikubwa wizi wa mafuta ni mkubwa. Kwa hiyo hata maeneo mengine huku kwetu barabara kuu wizi wa mafuta ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba wizi huu tunaukomesha kabisa, na wale ambao wanaendelea na biashara hii tunasema sasa hivi afike mahala aone kwamba hii ni biashara haramu, na sisi tuendelea kuwafuatilia kwa karibu, lakini kushirikiana na wananchi. Tunasema kwa wale wenye viti wa maeneo mbalimbali, watendaji kwenye maeneo ambayo biashara hii ipo, tuhakikisha kwamba na wao wenyewe wawe sehemu ya watu wa taarifa, kwa sababu kama unaona eneo lako mafuta yanauzwa alafu wewe unakuwa utoe taarifa, tutakuchukua na wewe ni mhalifu. Hatajali kwamba wewe una nafasi gani, lakini lazima utoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, vinginevyo tutakuchukulia hatua pia za kisheria.